Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Yeah, ametutoa kweli far away. Enzi kipindi devo katuchakaza, mizambi ni mingi mpaka sasa tuko highway. Juu ya biti tunaliprichi neno la Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, hila mimi nyumba yangu na mtumikia Bwana, sio nge tu, hata mchawi akijitokeza anakula moto fire mpaka tajieleza. Eleweka wapi unaenda, njia ziko mbili, ni wapi we unaenda? Hakuna vugu vugu utambue, embu chagua upande moja na we, siwezi kupinga, nimekupenda yote amefanya ni ya neema njema, nyesho na barikiwa na kupa adhama Bwana mabwana, siwezi kupinga, nimekupenda yote amefanya ni ya neema njema, nyesho na barikiwa na kupa adhama. Yeah.
Mimi naitwa Freedom Dickson Leoko nikiwa na my brother anaitwa Alfred Sindani. Basi moja kwa moja nimeona iko haja ya kusogezea exclusive interview hii nikiwa niko na Joshua Barakaeli kutoka hapa hapa Dar es Salaam, mmoja ya kijana ambaye anafanya nyimbo hizi za Injili kutoka nchini Tanzania. Nahitaji sapoti yako kubwa ya kutosha kweli kweli kwa ajili ya kufanya kazi yake ambayo anaifanya basi iende mbali zaidi na ionekane duniani kwamba kuna mtu anaitwa Joshua. Karibu sana katika exclusive interview, na sasa nikukaribishe moja kwa moja kuungana na kijana mwenzangu hapa Joshua. Mambo vipi bwana?
Safi kabisa, namshukuru.
Uko poa?
Niko poa, niko poa.
Bwana, vijana siku hizi huwa wanatokea kweli kweli. Hongera bwana kwa kutupiga.
Asante sana bro.
Kwa yule ambaye hakufahamu kwa mara ya kwanza ndo anamfahamu, anamtazama Joshua hapa, akufahamu kidogo Joshua huyu mwenye muziki wa Injili ameingia lini hasa, lakini mpaka hivi sasa ana kitu gani ambacho kwa huyu akufahamu basi akufahamu kidogo.
Kwa majina kwanza naitwa Joshua Barakaeli. Nilikozaliwa, nimezaliwa Arusha, sehemu moja panaitwa Ngarenaro. Nafikiri maarufu sana.
Ngarenaro maarufu sana.
Yeah, Ngarenaro pale. Huduma yangu ya mziki nilianza kuitambua nikiwa niko chuo. Nikiwa kwenye fellowship moja inaitwa Tafes. Pale ndo nilipoanza huduma ya mziki pale. Ndio. Nilikuwa naanza kwenye kama praise team, naanza kwenye praise team, then baadaye tukatengeneza group letu inaitwa God's and Singers.
Okay.
Kuanzia pale God's and Singers ndio tukawa tunafanya sasa rapping music. Tukawa tunafanya rap kwenye upande wa gospel. Nikachukua na wenzangu ambao walikuwa wanafanya pia, kuna ambao walikuwa wanafanya secular, wakageuka baadaye wakawa wanamtumikia Kristo. Yeah.
Okay. Sawa.
Mpaka sasa yeah.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado uko kwenye mko na hilo group.
Kabisa.
Okay.
Lipo.
Na mko wangapi?
Tuko kama watano hivi. Watano ambao wa kike wawili na pamoja na wa kiume watatu.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi sana ujie ingekuwa bahati mbaya kama kusikia mtu wa kutoka Arusha afu akiwa anaimba. Ila nimefurahi pia kusikia kwa sababu ni mtu wa Arusha lakini bado akiwa anachana. Mimi nikiwa ni mmoja kati ya vijana pia ambaye nakubali sana muziki wa rap pamoja na hip hop. Sio gospel peke yake ila hata muziki wowote ukiwa unahusiana na rap na hip hop pia huwa nakubali sana. Sasa nataka tuje hapo hapo, wasanii wa gospel nchini Tanzania ambao wako katika miondoko ya hip hop wamekuwa ni wachache sana. Wewe umekuwepo kwa muda, sio mkongwe sana, ikiwa bado kijana, bado unaendelea kufanya vizuri. Unaona kuna tatizo gani labda? Huu muziki wa hip hop au ndio ile inasema kwamba hailipi?
Naweza kusema kwamba mziki wa hip hop kwenye gospel bado naweza kusema kwamba bado ni mchanga. Yaani ni mziki fulani ambao ni adimu, na kutokana na uadimu wake wengi waga wakiingia wanahisi kama wako wanyonge, kwa hiyo wengi wao wanakuwa wanabadilika baadaye wanaingia kwenye kuimba. Ila ni mziki ambao ni adimu kwenye gospel, na uadimu wake sasa ndio unafanya sio kwamba ujione mnyonge umove, bali unazidi uendelee kukaza kwenye kumwomba Mungu, kusoma neno, maombi na kufunga.
Kwa hiyo inawezekana tukategemea siku moja tukamuona Joshua naye ameingia kwenye kuimba.
Hapana. Maana yeah, of course kuimba naimba, ila kwa
Kuimba unaimba lakini umebase sana kwenye hip hop.
sasa namsikia Roho Mtakatifu kuniambia kwamba niendelee kufanya hichi ninachokifanya.
Na katika kwenye group lenu la watu watano, wote mnafanya kitu cha aina moja au kuna wengine ambao wanaimba?
Tunafanya wote aina moja ya muziki.
Wote tunachana.
Bwana, mpaka wanawake pia wanachana. Hongereni sana bwana, mmekuja kitofauti sana. So wote mko Dar au wengine wako sehemu nyingine, wengine wako labda ya A town au sehemu nyingine yote nchini Tanzania?
Kwa sasa tuko watatu, wawili, mmoja amepata kazi maeneo ya Babati Arusha kule, ya, na mwingine yuko Sumbawanga kule. Kwa hiyo ndo amemaliza chuo muda sio mrefu, maana tulimwacha chuo.
Okay. Okay.
Yeah.
Joshua, ukiachana na muziki, tunajua kuna maisha mengine ya kawaida. Kuna vitu gani vingine ambavyo unafanya wewe ukiwa kama kijana?
Kwa taaluma ambayo nimeisomea mimi ni mhasibu.
Okay.
Kwa hiyo mbali na muziki
Leo naongea mtu wa hela hapa. Mtu wa kutoka Arusha akasomea uhasibu.
yeah.
Ndio.
Mbali na muziki, yeah, natumia taaluma ambayo nimeisomea. Yeah, mimi ni mhasibu, yeah.
Okay. Okay. Kwa hiyo unafanya kazi au bado?
Niko nafanya kazi kwenye kampuni moja. Yeah.
Okay, hongera sana bwana. Ujue kwa waimbaji pia wengi wa nyimbo za Injili, kuna baadhi yao wengi wamekuwa wanategemea sana kufanya kitu kimoja. Yaani mtu anaweza akajikita tu kwenye muziki peke yake, lakini mwisho wa siku unakuta yeye ndo anakuja anakuwa sasa anaanza kupiga zile done done kwa ajili ya watu wamchangie. Wakati mwingine pia alikuwepo ana uwezo wa kufanya kitu kingine pembeni ambacho kitamsaidia. Kwa hiyo big up sana kwako. Nimependa pia idea hiyo kwamba muziki na kazi mambo yote yanaenda fresh kabisa. Hebu niambie kwenye muziki wa hip hop. Mimi bwana napenda, kikweli napenda sana muziki wa hip hop. Napenda nikimuona mtu ana rap, nikimuona mtu anapiga michano huwa nafurahi sana. Na hasa siku hizi huwa napenda sana kwa sisi watu wa kizazi kipya kuna aina fulani hivi ya uimbaji, kuna zile trap nini huwa nazikubali sana. Kwenu nyie mpaka hivi sasa mmeona kuna mabadiliko gani yoyote yale kwenye muziki wa hip hop, kwenye gospel hasa? Kwa sababu imekuwa ndio haiko juu sana, lakini nyie vijana ambao mnakuja tunategemea kutokea mabadiliko makubwa kupitia kwenu nyie. Mmeona kuna mabadiliko yoyote wakati mpo na mpaka hivi sasa bado mnaendelea kuwakilisha katika aina hiyo ya muziki?
Yeah, mabadiliko ni makubwa ukikompea kipindi hicho tunaanza na wakati huu. Wakati tunaanza kidogo kwa kuna resistance fulani, ukiwa unaenda mahali kuomba nafasi, naomba niimbe.
Ay, bana naomba imbe bana, mimi ni wa michano bana.
Anakuambia bwana, hatutaki zile yoyo tuletee hapa kanisani.
Wanajua wale watu wa michano lazima washike hapa kati.
Yani wanakuwa wana perception fulani ambayo kidogo sio nzuri. Ya, lakini kwa sasa namshukuru Mungu maana wameondoa hizo na kutambua kwamba ndo Mungu ametupatia vipaji hivyo. Kwa hiyo sasa tunamtumikia kupitia vipaji hivyo alivyotupatia. Ya, tuwezi tukasema kwamba sisi ambao tumepatiwa kipaji cha kurap kwamba sisi hatustahili kumtukuza Mungu. Hapana, yani kikubwa ni kilichobadilika ni support imeongezeka.
Okay.
Wazee wa kanisa kule nini wanaelewa kidogo. Yani kwa mfano kama juzi nilikuwa mahali fulani kule Kitunda, yani hivyo wanaelewa kabisa. Yeah.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Sawa. Anaitwa Joshua, niko naye hapa kunako exclusive interview, ikiwa ni mara chache sana pia umewaona waimbaji wa nyimbo za Injili wakiwa katika mitindo hii huru, mitindo ya hip hop wakiwa wanafika hapa. Nakumbuka tulishawahi kuzungumza naye Bashando, kama unamfahamu pia ni mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za hip hop wanafanya vizuri sana, lakini pia na Mao Toby pia popote pale alipo, shout out sana, tulishawahi kufanya naye katika kipindi hiki cha Mwangaza. Bwana, wenyewe wana hip hop mnajuana kwanza nchini Tanzania? Kuna wale ambao je wakongwe wako muda mrefu sana kwenye hip hop hapa, wanafanya gospel hip hop nchini Tanzania, unawafahamu?
Yeah, kidogo kuna group tuko tumeliunga ili kwa mwimbaji yoyote wa gospel hip hop kufahamiana, yani ni platform yetu kidogo kwa kushare idea, kusapotiana. Yeah, tupo kwenye group kama ile, kwa tunafahamiana short, yeah.
Okay. Kuna kitu ambacho umekieleza hapa kutokana na zile resistance ambazo ulikuwa mnazipata kutoka sehemu mbalimbali. Kwa kwamba huwa watu wa gospel huwa wanachukuliwa, yani kwa ujumla jinsi ambavyo mliona mazingira, huwa wanachukuliwaje yani katika jamii, hasa mnapoenda kuhudumu maeneo mbalimbali au hata kwenye maeneo yale ambayo labda mnaabudu kwa wakati mwingine?
Yani huwa wanachukulia kwamba yani kutokana na perception ya mziki wa hip hop, wakichukulia waimbaji wa mziki wa hip hop wako namna fulani hivi, yani wao ni kama ni watu ambao wamechoka kimaisha, unaona, lakini kumbe sio.
Hiyo hip hop walivyo wagumu.
Yani malezi pia nayo yanasaidia, na pia nako kuokoka nako Roho Mtakatifu anakuwa amekubadilisha kwa namna fulani. Lakini Yaani ni ile perception tu ambayo watu wanao kichwani kwamba waimbaji wa gospel hip hop, yani mtu kishasikia hip hop kwanza anakuwa attention kusema kwamba asije akaleta vitu fulani vya duniani sana. Yeah. Yaani ni zile perception tu ambazo wako nazo, ila haiko hivyo.
Okay. Mara mwisho nilikuwa napitia katika mtandao wa YouTube pia nimeona moja ya kazi yako ambayo umeitoa hivi karibuni iko katika mfumo wa lyrics video inaitwa Love. Hem, tuambie kwenye Love kuna nini na kwa ajili gani umeamua kuja na jina kama hilo la Love?
Love of course ile ilikuwa mwanzoni wakati naiandika ilikuwa kwenye mfumo kama ilikuwa ni EP. Yeah, of course ilikuwa ni EP, na kutokana na changamoto mbili tatu ilishindwa kutoka kama EP. Nikaona nitoe tu kama nyimbo binafsi. Ilikuwa pamoja na ile nyimbo ya thamani ambayo nimeitoa nyuma ambayo ni official video, pamoja na hiyo na zingine ziko studio.
Okay.
Inabidi sasa tuandae kwenye EP nyingine inayofuatia. Love ni inazungumzia upendo wa Yesu katika maisha yetu sisi wenyewe binafsi, alikotutoa na mpaka sasa anavyotupenda. Ndio maana ya love. Ndio maana nikaita love, upendo wa Yesu Kristo ndio nimeongelea zaidi ndani.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Lakini mara mwisho pia nilikuwa natazama video ilikuwa ni wa thamani, eh? Wa thamani moja kati ya video nzuri na pia yenye ujumbe mzuri sana wa thamani. Ukiangalia mule ndani basi utaona michano iliyopo mule pamoja na yule mwanadada ndo
Anaitwa Naomi Philip.
anaitwa Naomi Philip, ni mmoja kati ya mtu ambaye yuko pia katika kundi lenu au mwimbaji tu?
Hapana. Hapana, yule ni mwimbaji binafsi tu, yupo Arusha yeye, anapatikana Arusha.
Okay.
Yeah, ni fani ambaye anajua sana, yeah, yuko vizuri sana.
Okay. Sawa bana. Mbele huwa unafuatilia pia kwa wale ambao wanafanya gospel hip hop.
Yeah, nafuatilia, yeah, muhimu sana kufuatilia upande ambao unafanyia kidogo. Nafuatilia mbele pia na kwa hapa Afrika pia kote nafuatilia.
Kumekuwa kuna utaratibu au kumekuwa kuna nasema ni nini? Ni kama imekuwa kama tabia hivi, baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania wamekuwa wakikataa kuitwa wasanii, wanataka waite kama uwatambulishe kama waimbaji. Kwako wewe unalionaje? Kuna utofauti wote kati ya mwimbaji na msanii au unaweza ukamwepusha vipi mwimbaji asiwe msanii?
Si wenyewe wamechukuliaje neno msanii, ila kwa ninavyojua mimi msanii anatumia art. Yaani art inahusika sana.
Yeah.
Of course hata pia kwenye uimbaji nako pia ni art nayo inahusika. Sema tu ni namna tu ya wanavyoweka lile neno msanii, kwamba msanii kutokana ishatumika sana upande wa pili nyimbo za dunia.
Yeah.
Ila sina
Kwako wewe uko vipi? Mtu akikuita msanii mwimbaji ina make sense.
kwangu mimi ni wewe ukiniita ni kutokana na wewe ulivyochagua mwenyewe kuniona ukaniita. Siwezi kusema kwamba nika resist au nikakataa the way umeniita, hapana. Kwa upande wangu mimi vyovyote sawa tu.
Okay.
Yeah, vyovyote sawa, lakini mimi ninachokitambua kwamba mimi nafanya huduma. So wewe ukiamua kuniita msanii vyovyote sawa, lakini maana kuna sehemu zingine unaenda wanakuita mchungaji, bwana pastor. Kwa mfano kama nilivyokuwa, yani tulivyokuwa sehemu hapo nilipokuwa nakaa, wengi walikuwa wananiita pastor. Hey, pastor, pastor. Yote sawa tu.
Okay.
Ya kikubwa tu lisiwe ni jina la kushushia nanili.
Yeah, kushusha hadhi, thamani hivi sawa. Bwana anaitwa Joshua huyu. Sasa kwa yule ambaye anakutazama hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii anakupata kwa jina gani ili aendelee kuangalia hizo kazi zako kwenye YouTube huko? Vijana siku hizi wako sana kwenye nani social media hizi hizi. Lakini pia kama utojali unaweza ukatoa namba ya mawasiliano pia kwa ajili ya kuchekiana makolabo kama nini yawe yanahusika sana.
Yeah, natumia jina Joshua. Ile Joshua kuna namna fulani tunaiandika, ile ni Jo of Sure. JOHSURE.
Kisanii zaidi.
Joshua. Joshua Barakaeli. Ukiandika tu pale Joshua Barakaeli utapata nyimbo zangu zote YouTube. Napatikana pia Instagram pamoja na Facebook. Ya TikTok nako pia tuko kule.
Okay.
Ya ukisearch nyimbo zangu utazipata. Pia na kwa upande wa namba ya simu ni 06 27 44 11 40. 06 27 44 11 40.
Bwana, endelea kusupport kazi za vijana. Joshua huyu hapa kutoka nchini Tanzania, Anawakilisha pande za hip hop, kutoka kwenye michano, kwenye rap, zote hizo anafanya, lakini kikubwa zaidi ni support yako ndio ambayo inahitajika zaidi. Nenda kwenye YouTube channel yake, subscribe, itakuwa vizuri sana. Kwenye ma Instagram, kwenye Facebook huko, wewe nenda kwa ajili ya kucomment, kulike nini. Kama una swali lolote pia unaweza kumuuliza kwa ajili ya kubadilishana ujuzi tu, lakini kwenye mambo mazima ya kazi basi namba amekutajia hiyo hapo, unaweza katwanga moja kwa moja na yeye basi mkavutiana waya na mambo mengine yakaenda kama vile ambavyo inatakiwa kuwa. Ulikuwa unaitazama exclusive interview na Joshua Barakael kutoka hapa hapa nchini Tanzania, moja ya kijana ambaye anafanya vizuri sana katika game ya hip hop kwenye upande wa gospel. Sasa moja kwa moja tuende ukatazame kazi yake hii. Love bado hatujapata video, tutategemea hivi karibuni. Hii imetoka lyrics video, lakini sasa hivi nenda ukaitazame na wa thamani hii, na utakuwa umebarikiwa sana siku hii ya leo, na tunakushukuru sana bwana kwa kuja katika exclusive interview. Endelea kuitazama Top Plus TV kwa kuwa Top Plus TV ni kilele cha mafanikio.
Yeah, ametutoa kweli far away. Enzi kipindi devo katuchakaza, mizambi ni mingi, mpaka sasa tuko highway. Juu ya biti tunaliprichi neno la Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, hila mimi nyumba yangu na mtumikia Bwana, sio nge tu, hata mchawi akijitokeza anakula moto fire mpaka tajieleza. Eleweka wapi unaenda, njia ziko mbili, ni wapi we unaenda? Hakuna vugu vugu utambue, embu chagua upande moja na we, siwezi kupinga, nimekupenda yote amefanya, ni ya neema njema, nyesho na barikiwa na kupa adhama Bwana mabwana, siwezi kupinga, nimekupenda yote amefanya, ni ya neema njema, nyesho na barikiwa na kupa adhama. Yeah.
Tunaanza pamoja nawe. Tunasafiri pamoja nawe. Utakuwa nasi siku zote. Hii ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.